Ajeni my guys, this is the Mamenjoas podcast, and I'm with Mary, Mercy, and Mana Jonte. I myself, Chullo. This is a podcast like no other. Are you with us? Ama uko na us?
Hi guys, welcome or welcome back to our YouTube channel. It's the Mamenjoas back again with another interesting episode. Kama kawai.
Kama
Kama kawaida.
Kama kawaida.
kawaida.
Yeah, so sorry guys for the delay by the way.
Ni episode
To episode 6 actually, it will be dropping soon.
ngoja. Kwani tumepiga episodes ngapi?
Si 5. Kama tuko 6,
5.
Tumepiga episode 5.
tumepiga 5.
Lakini ya Sunday na tukuweka.
Lakini ya last time bado
Sunday ndio tuku
Ya Sunday ndo tukuweka.
kulikuwa na delays, guys.
drop.
We are
Yeah.
Like ya Sunday kabisa hatukuiweka.
sorry. We are sorry.
Hiyo ya Sunday kuna design tulifanya tu.
Yeah.
Yeah.
But hiyo itakama.
But soon tuna drop, guys. Thank you so much for the love, for the support. Aki, you people, you people.
Wametuonesha maluvidavi.
Aki, I know.
Wametuonesha maluvidavi. At least mnatupea hopes. Shit.
Aki, thank. Imagine with your support, guys, tutafika far. And we appreciate so much.
Si ndio?
Manze.
So much.
Washikilie, washikilie.
Tukue the best, tukue the best, ndio,
Yeah.
Yeah.
Hapo ndo tunaenda.
yes.
Yeah.
Yeah.
So guys, tuko
Kuna mgeni.
na guest Chiwo. Anaitwa, hebu acha ajiintroduce.
Nini, nini.
Hebu sema by the age. Sasa najua sisi tutakuja hapo kwa intro.
Yeah, because when ni mgeni.
Sasa wakujue tu.
Our guest, our first guest for the show.
Guest wa kwanza.
Yeah.
Yeah. Hi guys. I am nini, nini.
Kwani uko shy nini? Kwani uko shy?
Nasikia nervous.
Uh-huh.
Nasikia nervous.
Nervous na nini?
Don't be nervous.
Nervous na nini?
But I am Juliet. Yes, I am a member.
Yeah.
The Mamenjoas.
Yes.
Ni venye nakuanga outside country.
Yeah.
Nini? Ai.
Nini,
Si ni
Hey.
nini, nini? Sina, si ni ukweli.
ukweli Amu? Kwani nikuulize?
Usishauri.
Kwani Dubai si outside country?
Outside country, yeah.
Hey, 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 okay.
Eh.
Yeah, so guys, nakuanga outside country, so I just landed like a few days ago.
Walai, I guess I'm in the wrong circle.
But yes.
Ah, wewe hujaipanda ndege, nyamaza.
Kila mtu yeye.
Sina noma.
Wewe umefika mbali na manga.
Sina noma.
Na ukakatazwa juu ya passport.
Hata na manga ni wapi?
Na manga hata hujui ni wapi.
But yes, guys.
Mungu wa ajabu.
Okay, sawa watu wa chopa ongeni.
Hey, nililand a few days ago. Yeah, I'm here.
Wewe mwenye kumtetea uliland lini?
Yes. Nini wewe. Yes. So yes, guys.
Mi by then nimepanda ndege ya kutoka Nairobi hadi Mombasa.
Ai.
Direct. Ushaipanda, unajua ni how much?
Ndege mimi naicheki huko juu.
Nikwambie ni how much? Acha nikwambie, acha nikwambie usikutishe, sitaki kukutisha.
Mimi ndege nachekia juu. Hii mambo sijui ya kuonaona ndege sijui wapi, acha nione juu.
Wewe sijui umezoea matatu za 30 bob.
Introduction ilikuwa nyuma yangu.
Oh. Sasa lakini sasa kuna vitu ametuambia haziambatani.
Yes, so baje nimwambia guys, I am Juliet and I am happy to be here.
Hata sisi tuko wapi?
Hashtag Chihuahua.
Pia si we are happy.
Wananitanga nini?
Chio. Chio.
Hata sisi tuko wapi?
We are very happy kukuona.
Nawapenda guys.
Walai.
Najua mnanipenda pia.
Hey.
Hey.
Hey, hey, hey.
Hey.
Hata kama ni by faith, najua mnanipenda pia, but
Tunakupenda in Jesus. The agape love.
Una filiki sasa?
Yes.
Hata nikuulize. The agape love sasa unaona? Sasa kama huyu vile wasichana wanaweza ambiana tu hapa I love you. Una filiki like unaweza ambia hivyo mwanaume boy wako?
Mwanaume mimi huwezi ambia mwanaume I love you.
Kwa nini?
Armstrong nikukwambia I love you.
But nyie guys mnaoga na mentality ingine ya
Mbona
Nataka kukula mahagani.
kiujinga.
Nini?
Adini.
Lakini si una express to love, like it's just a
Exactly, yeah.
Ati sasa mimi nimekaa hivi na
genuine way of expressing love.
No.
Jonte na mtext hey babe, ai
Kuna kwanga kuna
Si hey babe,
ai ai.
Hapana, si hey babe.
ati texteni ati hey babe. No.
Wasichana hutextiana vitu kaa hizo.
Lakini sasa si hivyo, like
ati venye mna text yanangaje ati babe ziko aje? Mimi sasa ni text Armstrong na hizi zote.
si ndio?
Sure.
Ati niangalie hivi Jonte
Hapana,
Lakini ni agape love.
hadi si
agape gani?
Hapana.
story na hiyo ya babe or anything. Hiyo ya uwezi ambia tu Jonte tu man bro na kwanga nimekupenda. Uwezi mwambia hivyo?
Nini?
Ni ngumu. Ni ngumu.
Nini?
Sasa atajuaje?
Eh.
Anajua tu na venye najiexpress na action na hivyo.
Unaona hata mwanaume, usikii wanaume ni wale watu wenyewe unaweza kuwa tu na boy wako. Lakini utaimuuliza ati wewe unaitagwa nani? Tu nyamaziane tutanage tu bro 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 kila saa.
Sasa mwezi ambia na mnapendana.
Kama jina ni ngumu kuuliza ati nianze kuuliza unajua unaitwaje?
Mi walai sikujua huyu na jina yake. Mi sikuwahi muuliza tu unaitwa nani.
Mhm.
Mi sikuwahi muuliza.
Guys, tuka tunajua, okay.
Mi
Unanipoteza.
Kwani yangu mkipatana.
Kwani hakuwa anajua?
Kidogo.
Aha.
Kidogo unanipoteza.
like kwenda kumuuliza unaitwa aje, tunaisikia through watu, unaona?
Oh, like
Oh.
Like ati nikaa hivi inakaa awkward.
oh, ati unaitwa
Si kama madem venye anaweza anza, msupa unakaa fiti, nini nini ya.
unaitwa nani?
Ukiangalia maboys wengi, maboys wamepatana through rafiki yake.
Yeah.
Like unaona sasa kama mimi, maboys siwezi enda ati wacha ni ule boy ameweza naanza kuwa best yangu. Si ati tunafaa kukaa hizo. But unaona madem, kama unatafuta dem, unaweza kuwa labda unatembea hivi uone huyu dem ni mrembo.
Mhm.
Umuende juu ni mrembo, si ndio?
Yeah.
So si maboy hatuna hiyo. So niko na best yangu, mwenye ako na best yake mwingine, unaona? So tukipatana hivi, tunapatana. Nasikia huyu best yangu vile amemuita.
Mhm.
Sasa hivyo ndo ina flow. Lakini ati sasa nikae hivi naanza kuuliza, nipatane na wewe kwa barabara.
Oh.
Ni aje? Poa sana, unaitwa nani? Ai. Wewe piga hesabu acha kuniangalia hivyo.
Sasa tunaanza.
Lakini mi na feel like pia mademu wanakuanga hivyo. Wewe ushaiambia demu unaitwa nani siku ya kwanza? Ushai?
Madem ni watu wengine, achana nao.
Una approach naambia msupa lakini nimekuwa nikikuona na around unakaa fiti.
Lazima.
Mimi naitwa Mary na wewe
Unamuuliza unaitwa nani?
Unaitwa naye, unaitwa.
unaitwa, mimi naitwa Mary na wewe unaitwa
Sisi hatuwezi. Mi naanza kuulizaje Armstrong unaitwa nani?
I feel like that is why wanaume mnakufanga na stress peke yenu, kwa sababu
Surely.
exactly Juka.
hadi hamtakangi kama huwezi uliza mtu jina, huwezi open up.
Nini? Sasa tu niko hapo tu niko vitu zangu nafurahia, alafu huyu tu anapita hapa na muuliza unaitwa nani?
Hapana.
Nimekuona. Niko vitu zangu naanza kumuuliza unaitwa nani?
Sasa ni hadi jina mwezi ulizana.
Hatuwezi, ina feeling
Jina.
Mnakwanga deep.
awkward. Achana sasa jina. Hiyo ni jina na I love you.
Aya.
Si ndio nashangaa.
Mi hata ukiniambia I love you na kupiga ngumi.
Unamwambia tu
Like wanaume wa express love davi hivi vile
Ai,
unamwambia tu bro, I just love
wenye mnataka.
Man, kuna venye nakwanga nimekuvalue.
you. Nothing much. Yeah. Na sasa tena kukukula haga.
Like una appreciate.
value, kuna difference.
Utakula nini?
Kuna difference. Kuna value na kuambia mtu I love.
Si ndio unamwambia by the way I'm strong nakwanga
Mi naweza kuambia,
Nini?
nimekupenda.
au mi anaweza mwambia nakubali lakini kumwambia nampenda. Ni ngumu. Hiyo itakuwa kwa ngumu.
Unajua kitu ingine tena madem ke mnafanyaga, nyinyi mnaweza shikana hivi, mkae nyumba moja na mchange.
Mm. Yeah.
Na wewe unajua umeona nini uchi ya huyu na huyu.
Mm.
Lakini mimi na huyu tunaweza kaa miaka.
Nini kwani mkiwa boarding mlikuwanga mnafanya nini?
Eh.
Kwani si ulikuwa heroes?
Wanichekie wapi ke?
Kwani mlikuwanga mna anyway, ni sawa tu.
Ai.
Mwanaume lazima akuwe amejipini. Wewe unaweza toka bafu hivyo hivyo ati kwa wanaume peke yenu.
Ah, siwezi.
No, like I feel like men mnafaa kuacha tu kwa hivyo.
Uniangaliaje?
Yeah, like mwache hiyo mentality.
Like hiyo mentality that huwezi uliza, huwezi ambia
Si mentality
Ni mentality.
ni mentality nini?
tulizaliwa hivyo.
Kuna vitu zingine ni ngumu sana kufanya.
Hakuna kitu kaa hiyo.
I feel like ni
Tulizaliwa hivyo.
Hapana.
mentality ya you guys.
Ati sasa watokake bafu tu na ngoza hivi.
Ndio unapata si rahisi dem akufe na stress.
Nyinyi huku mnajiua.
Lakini mi hizo mi na I think ni vitu tunaonanga tu kwa movie za wazungu. Wazungu ndo wanakuanga hivyo.
Aje?
Majamaa wazungu, hao
Aje?
Hao ndo wanafanyaga shughuli kaa hizo.
wazungu. Wanakuanga na hii ati wananga vitu kama wanaambiananga hata I love you. Vitu kaa hizo.
Kwa si kitu mbaya kwambia bro yako.
Yeah. Unabaka okay, kwa wazungu pia unaonaga wanakisiana hapa cheeks. The men wakiagiana wanakisiana cheek.
Sisi wa Afrika
Wanaume labda senye sasa wako place ingine, maybe hata klabu sasa. Ndio zake zimeshika.
Kama kuna bi mingine nilikuwa naona ati maboys mnajifanyia mnaenda kuona football ndio mshikane maji.
Nani undanyamaka nini?
ai,
Ai, for real, ilikuwa meme, ilikuwa meme.
hiyo si Afrika.
Hiyo si Afrika walai.
Surely Afrika hii.
Afrika vitu kama hizo haziwezi fanyika.
Lakini mwache hiyo mentality, imagine.
Hiyo mentality bedhaa.
Hiyo mentality yenye iko.
Mtakufa vibaya.
Juu kama una trust your best friend yako na dem yako, it means hata ukimwambia I love you, itakuwa inamaanisha anything.
Wewe nikuulize kwanza vile umeniambia.
Hey, mimi wewe unataka mimi siwezi trust best friend yangu na demu yangu. Tuongee tu ukweli.
Kwa nini?
Kwa nini?
Tuongee ukweli. Siko ubaya, siko ubaya lakini bana kwani ana mjulu.
Hey.
Haiwezi, chote haiwezi.
Aha.
Kitu ya kwanza nikuulize, mbona demu yako ako na best friend?
Haiwezi.
Zii, ni boy ako na best friend.
Si mimi ndo niko na best friend yangu.
Oh, ni best friend yako?
Sasa kama hivi, ati sasa Jonte hawezi kutrust na verified wake.
But tena apart from hiyo inakuwaga ile ya best friend yako kama boy wako haizi katia mtu mwenye anajua ni wako mimi. So ukiona for example kama wewe,
Wewe, Ati main, hadi unaweza say
Kwa hivyo unamaanisha anachini, mbona unakuja kunikatia?
hapana mwanaume, si utulie.
Hapana, hivyo ndio umesema wewe. Onge.
Ongea.
Like mwanaume ni ile nilicheki somewhere, ukiona maboy boy wako, si ndio?
Mhm.
Amekuja kukukatia wewe.
Mhm.
Kwa hiyo mwanaume wewe si main.
Oh, kwa hivyo mimi kwa huo best friend yako mimi si main.
Like sasa for example wewe una date na huyu, si ndio?
Ndio kwa maana umekuja kunikatia. Mhm.
Eh, nini?
So si mimi ndo boy wako.
Nini?
Si mimi ndo boy wako.
Best friend.
Boy wako best friend, boy wako tena eh.
Si ndio?
Sasa unaona umeanza kumaliza nimesema wapende I love you.
Ah ah, si ndio? Si mimi ndio best friend yako, si ndio?
Sema I love you.
So like siwezi endea huyu nikijua huyu ni mama. Siwezi mkujia nikijua ni mama. Like siwezi fanya shit.
Okay. Kwa hivyo unaweza
But ukiona best ya chali yako mwenye amekuja kukatia, ujue kuna main.
Jua mimi side.
Oh my God, tuko najua hiyo.
Kuna main. Kuna main. Mwanaume huwezi kuwa hivyo eh.
Walai.
Best yake hawezi kuja kukatia.
Mi na pia mi na define na wewe bro, juu sasa kuna mangulusumu babu. Ngulusumu.
Mangulusumu.
Eh.
Sasa ya kuna
Wanaume sumu.
Oh.
mangulusumu wenye watambui ujinga.
Mi by the way, mimi nikiwa mimi kuongea tu kweli kwa best friend wako, kama sina dem na dem wako ameweza na kuna connections namkatia.
Ah, hiyo ni mindset ya ushago. Hiyo ni mindset ya ushago. Unaona kama hapo
Si mindset ya
Kwani una
ndo
ushago hapo.
mistari surushe za kuingia?
hiyo ni mindset ya ushago. Hapo ndo place inakuaga inaitagwa friendship. Friendship nyi mmezoea ubeshte tu ikuwe kitu ya ufala, but mabeshte mkishikana hivi unajuaga steps. Kuna kitu yenye naweza fanya yenye mi si mi ni best friend yako. Najua hii nayo nikifanya ni nini yako. Hii nayo una jam vibaya sana, unaona?
Nakaa ni type yako. Kaa ni type yako.
Then nyi si mabeshte. The moment mnakuwa mabeshte na
Oh.
Nini?
huyu, hiyo inaacha kuwa type yako.
Au unaona unaweza mtreat vizuri kuliko vile anamtreat.
Kama mnataka kukaa sana, hiyo itakuwa basi huyu si beshte yako.
Nini? Kama akishindwa kumchunga
Huyo si beshte yako be.
Mm.
unapita na yeye.
Sasa hapo ushaharibu kitu inaitwa friendship.
Yeah.
So hutaki kuwa beshte yake in short.
Zinapataga mostly madem maybe akosana na jamaa wake. Si anaendeaga best friend.
Anaendeanga best friend.
Sasa hiyo ni kumsikiza vibaya.
Ako like mbona huyu so and so ako hivi.
Hapana, si wote uko ni venye you guys are best friends, alafu niachane na huyu.
Mhm.
Si, nyinyi probably si mlikuwa so kenye iko kwa huyu si ndio maybe iko kwako. Sasa juse
Eh,
Ah ah.
kurudi huku.
we ni sumu.
Hey, hey.
Nini? No, it's just an example.
Ah, ah.
No, huyu amesema no, guys.
Eh. So unaona huku ni kuzuri. Si ati ni mambo na nataka nimfilishe ama nini.
Mm.
Zae kwangi hivyo.
Ikwangi hivyo.
Haikwangi hivyo.
So huku ni kuzuri.
Sasa ni kuzuri.
Kuzuri.
We na we nikuulize, una feel like boy wako anafind ex wako?
The apple does not fall far from the tree.
Eh, boy wake.
Mi na feel like
Like,
Main mwenye alikuwa main hivi in love na
ukiweza achana
Aha.
yeye.
Eh,
unaweza acha rafiki yako.
mi na feel like haifai.
exactly.
Haifai, hadi mimi
Haifai, haifai
Juu acha
Haifai hata
haifai.
nikwambie
kabisa.
kidogo, si ndio?
kuna kuanga na loyalty.
Mhm.
Yeah.
Hiyo ni loyalty juu sasa kama niko loyal kwako mi siwezi katia dem yako.
Lakini nilikuja nikakwambia.
Unaona? Hata tukiachana bro, wapo inakuanga no go zone from the words.
But unajua kitu moja ni kila mtu anakuwaga tu na ule ex mmoja mwenye wakipatana vitu tu, yani ushaikuwa na ule ex mmoja mwenye tu mkipatanaga huyu hata huwezi mind, ukiambiwa turudiane uta mind. Kuna huyo ex mmoja, unaona sasa.
Mhm.
Sasa wewe tuseme wewe best yako sasa ndo ako na huyo dem, si ndio? Na huyo dem alikuwa ex wako
Bro, mi nakwambia kama ni best yangu.
mwenye mkipatanaga utafeel aje?
Wewe kama ni best yangu alafu uende ex wangu. Hiyo umeniprove wewe ni disloyal.
Na kama nilikuja nikakwambia
Hapo wewe si mloyal.
Na kama alikuja akakuuliza
Bro,
akakushow bedhe kuna venye nimefilia ex wako.
amenishow nini? Hakuna cha kunishow
like na feel
Nilikuwa nimefilia ex wako.
ati like.
Abeda, hakuna venye utani, hakuna hiyo hata tusiji encourage.
Hakuna venye bro.
Don't encourage yourself.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Asi
Haufai.
That's not good.
nilikwambia, sasa nilienda chini ya maji.
mi
Hiyo si
Na si
na feel
vizuri. Ah,
mmeachana.
Hata kama
ah, hiyo si vizuri hata
Kama ni
umeniambia.
kama
like unaona kenye
soulmate wangu na mmeachana
hakuna,
inafanyika Jonte,
nijizuie.
hakuna
unaona kenye imefanyika?
Soulmate ni mambo ya wazungu za Mungu. Tukae na reality.
ya hivyo si poa.
Kenye inafanyikaga ni ati mimi kwa maex wangu wote kuna naweza kwambia huyu ex usiguze.
Personal love. Ai.
Kasi vile ati sasa sisi ni mamorio hivi.
Mi kwanza Armstrong tukiongelea ma ex wako, mi sitaka ma ex wako.
Kwani they're that bad?
Hey, hey, kweli ana selection.
Ma ex wako. Selection yako ni poor.
Kwani nimekuwa nikidu?
Nini?
Nini nimekuwa nikidu?
Lakini siku hizi naona unajaribu.
Ngoja, kwani unataka kusema nini wewe?
Eh, kwani
Lakini
una ma selection, I'm strong. Kwani how are you suffering?
Armstrong
pull up your socks.
You're suffering.
Not like
inafaa uingie kidato.
Unasuffer ni kama.
Lakini
Una selection.
Eh, eh,
Jonte umbeti
Yaani manager ONTE amesema hizi date ex wako.
ah, eh. Walai
Mbele
hata mmoja.
nimeisikia leo hii.
mimi hata hivi mmoja.
Ah, ni nini?
Hakuna.
Ni nini?
Maybe hakuna. Mimi wenye najua.
Eh.
Najua ushaikuwa yes.
Anataka kuona hiyo selection.
Walai hiyo ina come back walai.
Nataka hiyo selection.
Mimi naweza kuandikia hiyo selection ni selection nyingine.
Ni nini? Eh. Lakini honestly nakubaliana na vile anasema.
Uh-huh.
Unanga nini?
Ah ah, aongelelei
Una selection.
Una test?
like aongelelei like acheni niongee, acheni niongee.
Sawa, tumekuwa.
Sawa.
Like na feel hapa naweza jitetea. Let me I'm guilty as charged, but na feel like Kenya anamaanisha ni ukweli.
Mhm.
Since
Mwenzako anaona hii.
Hey,
Hey.
ai kaende kaende kaungue.
msifeel vibaya.
Kaungue tu vile kataungua. Like na feel mbona amesema hivi?
Lakini najua beauty lies, but tuendelee.
Ah ah, si mambo hata si wache
On the eyes of the beholder. Exactly.
Unajua inaweza kuwa pia naona ex wako
niwaelezee.
Eh,
kidogo tamu.
exactly.
Sasa wache niwaelezee mbona anasema hivi.
Yeah.
Reason as to why Jonte anasema hivi ni juu ex wangu wote Kenya amepitia through hadi yeye nao. Juu tumekuwa naye sana. Jonte ni morio wangu.
What are you trying to say?
Unaona?
Okay.
Jonte ni morio wangu, tumekaa naye sana, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ile kitu my ex wangu tunapita na yeye.
Mm-hmm.
Kupita nini mnamaanisha?
Eh.
Like sisi ni mamorio, ile design yenyewe huyu akiumia siwezi furahia hiyo design, unaona? Juu siku yangu tu itabo.
Kwani
So kama ni huyu dem amenikosea,
Oh, unampigia kumwambia mama mnapatana, like try to
hivyo mna open up, but tuendelee, hii ilikuwa discussion.
mambo ya open up ni nini?
Ilikuwa discussion.
sasa si ni aha.
Sasa like tukipitia na huyu dem kuna vitu zingine si lazima open up. Kuna ule mtu tu wako akijamu utajua tu hivi na ni best yako. So hiyo design ndo tuko. So hao my ex wenye anaongelelea kenye nime pass through,
Pia yeye amepass through.
tuna pass through, so obvious tunashinda na yeye. Hana amani pia.
Oh, you are sharing.
Lakini si ameongelelea taste ama taste yako inamaanisha
Oh, umesema te.
So huyu mtu akishakuudhi ameudhi baka vile unakaa. Ni kaa ile yenye unaambiago aje, I can speak.
nini?
Ni ile like huyu mtu
Nini?
Mhm.
akimbo haizi mtaka hata kidogo. Mtu akishakuboa hata akwagi fiti kwako. Kitu yenye upendi kaigi fiti kwako. Kama mimi mayai nasikiaga tu inakuwa poa but siipetagi hata kidogo, unaona? So ni ile design yenyewe kwake ishaenda.
Mhm. So kwa hivyo juu wewe umesikia vibaya ikaenda pia huyu anasikia vibaya ama what are you trying
Like
Sasa naona
to check?
amechukia huyo dem kabisa.
kwani ukichukia mtu
Juu hata umechukua
Juu dem Kenya amenifanyia, unaona? Sasa huyo dem
sasa, kwani
no.
amefanyia morio wake vibaya.
akikuchukia anakaa vibaya?
Si ndio? Ukichukia mtu hakuna kitu poa inakuwaga yake.
Nini? Hakuna nini.
Mimi na feel like unaona Mungu as much as nakuwa na agree na wewe hivyo. Pia tuonge tu ukweli.
Eh,
Sio alikuwa anamaanisha.
Hey, manager wa NTE.
achana nao basi. Guilty as charged.
Relax, relax.
Guilty as charged.
Selection yako kidogo.
Kwani wanakaanga aje?
Hey, how do they look?
Bro. Unataka nichukue nisaidie simu yangu niangalie hizo picha.
Selection yako kidogo kwanza kuna mwingine hata amepiga picha na gambuti zingine.
Ako na kamchezo.
Hey. Acha nikunywe chai mimi.
Wa?
Shida ni gani?
Acha nikunywe chai, ongeeni.
Eh, msichana kamchezo kabaya hivyo.
Nawasikia. Niko hapa, niko on, nawasikia.
Lakini I feel like maybe hiyo ni taste yake.
Kai nini? Test gani? Nataka nijue test yangu.
Najua amesema wote, hadi hakuna hadi moja ati amesema alikuwa
Hey, wote.
Like ina wacha nikuulize aje kwa mademu wake wote, like Armstrong si mtu amedate watu wawili watatu.
Hey, hey.
Ni line
Ai nini? Nini wewe?
Hey,
Unataka kusema nini?
mlolongo.
ni mlolongo inaweza fika Salga. Unaona?
who hurt you?
Kwa wote by the way, mimi sijui ni nini, maybe ni taste zetu ziko different. I think so.
Kweli is that bad?
Lakini taste, hadi wote.
Ah, mi sina taste mbaya.
Oh, yeah. Chihuahua.
I was not feeling jamani.
Chihuahua, Chihuahua.
Hey, hey.
No, no, lakini ndio nimesemaje, lakini saizi naona anajaribu.
Nini wewe? Weka test yangu ni mbaya, achia hapo penye umeona.
Sasa anajaribu
Saizi naona ameanza kushika laini.
Ah, nimeshika nini?
So hebu niulize swali guys, do you prefer mama wa yours akukalie ama wewe umkalie ama nyinyi wote mkuwe 50-50?
ama mkaliane.
Kwanza unanikalia kwa nini? Tuanzie hapo.
Pengine isipokuwa una misbehave.
Eh,
Una misbehave nini? Like, na feel ufai kukaziwa na vitu zenye ni mbaya zenye zitawaspoil nyinyi wote.
si kukaziwa kukaliwa. Aha.
Mi na feel like Unaona ndo ufike point unakaliwa na depend na pia wewe venye umebehave.
Eh.
Exactly.
Mm. Yeah, that is true.
Unaona, juu mama zako hawezi kuambia tuseme saizi
Mm.
Usifanye hiyo example na mimi.
ulete hawezi kukataza ulete best yako ka best yako anakusaidia.
Mama za nani?
Si ndio?
Mhm. Yeah.
Yeah.
Hivyo ndo mi na feel. Ina depend. Lakini pia unafaa angalie kuna wengine toxic.
Mhm.
Kila mtu akiona kila mtu anakwambia sitaki na huyo, huyo
Mm.
Mm.
unaona?
Hizo ni insecurities zenye unaonaga. Kuna mtu nilikuwa naongea leo na yeye leo, tunaambiana. Unaona ule mtu mwenye anakuwaga insecure kabisa, yeye ndo anajua kenye anafanyaga.
Mm.
Kuna kenye anafanyaga.
Mm. Yeah.
Hakuna vile utaniambia huyu ni demu yangu, like tuko distance na yeye, kila saa tu nikumuuliza uko na nani, uko na nani, uko na nani.
Mhm. Yeah.
Kama tuko mbali, I'm sure ninamuulizaga hivi, nikimuuliza maswali swali zake, kuna kitu hata mimi nimetoka kufanya.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Mhm. Yeah, tunajistaki.
Eh.
Eh.
Plus tena kuna hii kitu fulani the moment umemalizaga hivi kucheat, sijui kama isha kufanyikia. Ukishamalizaga hivi kucheat, unatokaga kama umeenda kupigia mtu wako.
That is.
Mm.
Walai, ukitoka hivi kucheat, unaenda kama umpigia mtu wako, utapata hivyo.
Mhm.
Educate me, unajua sasa sisi as loyal men.
Loyal nini? Loyal gani? Wewe nini?
Nini?
Mi loyal men
Nini?
Hai.
sijui vitu kama hizo.
You've never cheated your whole life.
Mnafanyanga hivyo Amso.
You've never cheated your whole
Eh,
Amso,
life.
Unataka kusema wewe maisha yako yote tu umekuwa on?
Amso. Mimi nimeishi kuwa loyal for real.
kuwa loyal.
Ever, ever, ever.
Eh.
Ever, ever.
Mama za mwana Jonte uko mbele.
Chungu cheat kwa ndoa.
Sijai cheat.
Yeah.
Yaani unataka kusema wewe ukiingia hivi
Ni una
Sijai cheat.
Ni
like wewe ni one whole man.
Mi by the way, mimi nikiingia kwa relationship unless sasa yeye anibanjie. Hivyo ndio inakuanga.
Hai.
Ni decision.
walai.
Hai nini?
It's about cheating is
oh.
Mwanaume
Bedha amu uko na mentality mbaya na hiyo ni kudanganya vijana wenye wako huko nje.
ati nadanganya nani? Kwani ni wabebe akili nini?
Juu hakuna kusema unasema aje?
unawa support, unawa encourage.
Eh, hiyo ni kusupport cheating, yeah.
Eh.
Kwani cheating ni nani?
Akoza, oh, kwa hivyo hadi
Cheating si hata mwanamke anaweza cheat. Kwani ni mwanaume peke yake anaweza cheat?
Like mi na feel aje,
Hakuna.
nini?
unaona ukiwa na mentality kaya ya Mo. Mentality ya ati men must cheat, ni ndo maana una cheat.
Unaona ni men must cheat ni kitu yenye?
Ndio maana
Ndo maana anga una cheat. Ukiwa na hiyo
ana cheat.
Exactly,
mentality,
Eh.
yeah.
naona bado ina depend. Siku roast bro, lakini ni mentality.
Wacha nikuulize. Wewe acha nikuulize wewe.
Umekuja na mentality ya waguks.
Hii ni example so sijui. Wacha nikuulize, si ndio?
Mhm.
Wewe unapiga wewe, hii ni for example, tuseme wewe hujaokoka, unapigaga sherehe vibaya sana, unafanyaga kila kitu, si ndio? Then demu yako all of a sudden sahi usikia ameenda Mayolo. Anarudi after all 2 years. So tuseme utaishi hivi na video call, na wewe ni mtu wa masherehe kila saa.
Mhm.
Utaishi hivi na ma video call kila saa 24/7. Utakuwa loyal hivyo tu.
Ndio kwa maana tunasema cheating is by choice.
It's a choice.
Anaweza kaa miaka 2
Bro,
Ai, as
Eh,
unaweza.
long as there's
unaweza,
na anapigaga sherehe.
trust, communication na shughuli,
unaweza.
Ai, sidhani. Wewe sema tu uko single, lakini usijaribu hapa
vizuri tena sana.
Like unaweza bro.
kusema ati.
Eh, unaweza.
Ai.
Amu, you have that mentality that
Unaweza.
Miaka 2, miaka ngoja, miaka 2 tunadu.
a man must cheat.
Unaweza. We
Ni nini hadi tutatu?
Nikungoja tu miaka 2 tu mimi niko.
nikuzoea, umezoea kupiga umarashe sana. Tuongee tu ukweli.
Wallahi, that is that, kuna wenye wanaweza enda hadi wachana na 2 years is even small.
Eh, ni ukweli ya.
2 years ni kidogo
So we
Eh,
bro.
hello babe, 10 years imeisha, tumekaa 6 years saizi.
Ah, 10 years ago.
Tuko 6. Si ndio?
Hapana, si hivyo venye
So utamngojea.
Awe ndio una overdo.
unafikiria bro. Ni decision.
Wacha nikwambie.
Ni kama venye unasikianga pastor anasema kuokoka ni decision, pia ni decision.
exactly, yeah.
Haya, wacha nikwambie basi. Umeoa, si ndio?
Mm.
Mhm.
Mtu ameoa, ameoa ako na bibi, si ndio?
Mhm. Mhm.
Mm.
Ndio maybe wako na mtoto wa kwanza.
Mhm.
Eh,
Ama tuseme hawana mtoto, but malavidavi
Mhm.
umeshika.
Imeshika.
imeshika. Bad luck, huyu mzee aende jela.
Aha.
Mm.
Ambiwa atafungwa lifetime.
Mm.
Aha.
Juu ulikuwa umeolewa na loyalty, bwana wako hajakufa, utakaa hivyo.
Hiyo ni lifetime.
Eh.
Ah,
Ati yeye nini?
Eh.
Ai, ya bwana wangu alishikagwa si huyo, lakini ataachiliwa akikufa.
Aya, tuone kama hiyo huyo nani
Unaona hiyo kuna watu kuna wamama watamake hiyo decision ya kukaa hivyo.
Nini?
eh. Kuna wenye
kama
Na kuna wengine most, lakini most wana making hiyo decision.
wataamua.
Ya kukaa hivyo.
by the time atakubali akae,
Wanachuzingi. Maybe mimi na feel kama mwanaume sahi hauna do kabisa. Hauna do, ni uende jela. Unajua kuna watu wako jela na wako do baya.
si tuone kama huyu late nini wife ya late nini wife ya huyu Otoma mwenye alipass.
Bye.
Sibaka sasa anabeba rings na ni almost one year.
Hiyo ni kupass, unaona?
Sasa si ndio?
Kupass haina shida. Mzee ako alive na ako jela.
Na ameamua haezi move on.
Bro, like
Hiyo asha pass.
I feel like it's a personal decision.
Eh, ni personal decision.
unajua aje Unajua kupass, sikia.
Na uko young, yani na hii miaka tu ukae ungojee tu mtu ni mimi niko 20
Eh.
Unajua amu kupass na
nimeshamaliza hii gari. Mimi na feel like watu wote wanaona wewe umekufiwa, wanaogopa kukukatia. Na feel tu uko peke yako.
Unajua huyo mwenye amepass ndio utafeel kweli naweza move on, sisi yeye ashapass, but huyo ako jela, ako alive.
Na feel ni umekosa. Acha nikwambie.
Hiyo guilt iko bado.
Ukipata mwanaume tu mwenye atakuja kutreat fit kwa life yako na wako alisha date. Mungu mmoja, sidhani kama msichana anaweza resist.
Unaweza resist.
Una resist upate tu mwanaume akutreat
Unaweza resist.
Una
Unajua amuja
fit na wako alisha pass.
Vizuri.
experience true love.
bro juu
Ni kama hujapendwa fiti.
Amuja experience, that's why you have that mentality.
ni will ni bro.
Ah ah.
Inaonekana uko na will kidogo, ni willpower kidogo. Uko na willpower kidogo bro.
Ah ah, si feel like inafaa.
Mtu ako na willpower strong saizi bro, akisema hataki
Sasa kama 2 years, jamani.
2
hataki.
Ai, 2 years tunangoja nini?
years ni kidogo na kuna wenye wanakaaga hadi mpaka 4 years.
Aki walaya.
Hii ya wazungu ama long distance ya wazungu ina wa
Ah, nikuzo umezoea.
And it
Mimi
Africa.
Na
naona
actually works.
Yeah.
wazungu wanakuja ndio wanakuja kutafuta tu vijana tudogo huku.
I feel like it works.
Mtu ameolewa but unaona?
I feel like hiyo ni mentality. It's a wrong mentality by the way.
Ah ah, kwani mjai kuna place
Exactly. Change that mentality.
Mentality.
nilikuwa nakaa kuna kwani siendi mbali na nikiwaelezea hivi wewe.
You will go far.
Sitakuwa tuko na wewe nini?
Utaenda mbali.
Juu uko na mchezo.
Ama uko na mtu kweli hii mzee.
Ni kama ana mwenye mtu amu, mtu amu.
Mimi usikii by the way mambo ya watu nilimalizaga. Mambo ya watu
Suffer.
This is a working red flag.
nilimalizaga.
sasa wewe inaonekana wewe huwezi date mtu ako mbali.
Red flag inatembea.
Exactly.
That is true. Then you can't do a long distance relationship.
Si ndio?
Long this hiyo jina kwanza iachie hapo.
Huwezi. Like long distance kwako una define aje?
Hiyo jina iachie hapo. Wewe uko mbali na mimi.
Mbali kiasi gani?
Sasa unataka mtu mwenye ni jirani au?
Eh.
Ah, wewe kuwa mtu tutaonana at least kidogo kidogo.
Mtu tuseme like for example mtu ako Nyeri na Nakuru, yani long distance.
Hiyo long distance kwanza iko long long.
Sasa tuseme dem yako anaenda Nyeri long distance.
Longest basi. Ehe. Ehe. Ah, sina. Na demu yangu endi Nyeri sina.
Ah, tunasema hivyo saizi.
Kwa hivyo akienda
Tunasema we are giving you an
Oh, so
Nyeri imeenda.
example so that we can
Akienda Nyeri ni
anaenda siku ngapi?
understand the level of your understanding of
Anaenda siku ngapi?
like for 3 months, 3
long distance.
For 3 months?
months eh.
Eh.
Ai, mimi na bargain, wacha ikuwe one.
I
One man.
Utabagain aje?
I must stop that
Hauwezi bargain bro.
Weka tu
mentality in your
Bargain.
single.
brain.
Na bargain.
Wewe inafaa inaonekana unafaa uoe mama wa soko hapo
One month.
Wewe hiyo nini?
kila siku.
Like kama ni kazi unaenda urudi, najua maybe unachukua one week, but the moment unaenda mbali, acha nikwambie.
Sasa unataka si udate jirani yako basi.
Exactly.
Ai.
Tena ku date jirani ni ngori.
Ah, ndio nakuulizaje, ulikuwa unamkatia ukijua tu ataenda mbali.
Mm.
Ataenda oh, nuko unajua.
Alafu akienda uanze kusema mme break up. Hiyo I feel like hiyo ni ujinga.
Hapana, amu ni mentality. Amu tusiseme ati ni kitu ya nini.
It's a mentality.
Amu ni mentality.
It's a decision you've actually made that mi siwezi like kama uko karibu na mimi na wewe tafa.
Eh, you can't, yeah.
Sasa hiyo ndio umenipata.
But it can work bro.
It
Me
Long distance.
actually can work.
Hiyo nataka communication mingi sana.
Yeah, as long as kuna communication, kuna
Communication mingi sana.
inakuanga decision.
trust, kuna assurance.
Kuna trust in, yeah, it's a decision.
Inakuanga tu venye mmeagree kama
Mm.
Pia mimi na agree na wewe na ex wangu wote.
mna agree aje?
Nini?
Basi ni test mbaya.
Mna agree aje? Mna agree aje? Mna agree like mtakuwa mnaongea consistent.
Yeah.
Hiyo ni communication, mnaongea three times a day, asubuhi.
Mm.
Hey, 3 times a day.
3 times a day. Kwani hamna job?
Aya, hata kama uko na job,
Hey, hey.
Hata kama you have to find time
3 days.
Yeah, you have
hata kama uko,
for the one you love.
to find time
wacha
Kwani unadu?
for your baby.
Considering mko mbali, lazima mfind time ya kuongea.
Exactly, yeah.
nikwambie, hata kama
So tushindage tunaongea. Juu tuko
Sasa we date tu
hautawahi feel kitu kaa
Malongi nini nini nini.
jirani bana.
hiyo.
Wala tu jirani juu wewe ni kama utavunjwa vunjwa.
Tafuta tu jirani at this point.
Inakaa tukutafutie mama kibandaski hapa.
Hii roho yangu ilishamalizia. Roho ilishamaliza marriage.
Kwa hapo.
Inasukuma tu damu sana.
Hapana, you should give yourself chance.
Who hurt you jamaa? Who hurt this guy?
Yeah, tebu tupe story juu
Ni ya nini?
Because
juu.
Ya nini?
you're hurting. You should heal.
Exactly.
Opening up ni kwa mlima, mlimani.
I'm strong unafaa kuheal.
Armstrong, mi na feel ulilelewa na wazee wale typical wa African, wale wa Kikuyu typical wenye unajua wazee wanakwanga wanasemanga mi nikikufa heri nikufe na shida zangu. Hivyo ndo naona wewe inakaa ku open up ni ngumu.
Like opening up now, mi na open up ni ngori sana.
Si utakufa.
Hata
Wewe ni wale
Na feel like unaona?
kwa mtu mwenye una date you can't open up.
Hadi kwa mtu una date.
Kuna vitu si kila kitu like unafaa open up zote. Unaona? Unajua kwa nini? Sasa hujui nani ana nani close kwako.
Ai.
Hiyo pia ni mentality.
Labda zinaweza ongelewa hapa.
Hiyo ni mentality.
Labda zina
Hiyo pia ni mentality.
Amu kwani ukinikujia.
Kwani who hurt you?
Okay, let me say you want to date me. I'm just saying.
Wewe endelea na story yako, niko on na kuget. Na kupata, niko on.
Alafu like we are that close, tumepeana malavidavi and everything. Kwa hivyo hiyo kitu inamaanisha you can't open up to me juu you don't trust me fully.
Lazima like ku open up to open up, but lazima tu open up kwa msee close sana. Like
Kwani I'm not close.
Kwani ndo mdate you're not close?
Kwani ukinidate nini?
lazima ni feel like naweza kutrust sasa. Lazima uniweke kwa point.
Kwa hivyo unaona sasa unasikia umtrust.
Exactly, yeah. There's no trust.
Kwani watu wakianza kudate sasa inamaanisha like hawa wase wako in love totally 100%.
Ask me.
Like
Mapenzi wewe nikikushika. But
Kwani nimekuwa nikidate nani?
lakini amu mi I feel like unaona Dem yako anafaa kuwa your closest person.
I know, right?
Yeah.
Unaona?
Like this is someone you're dating.
Ni dem ukitoka job na mastress zako, you know you can call someone
Yeah.
Ah, huo msha move in, msha move in.
unamuexpressia. Na si kumuvia.
Hapana, hiyo si kumove in.
Hiyo msha move in.
I'm strong at this point. Utaka tu peke yako.
Eh, jua.
This guy is a walking red flag.
Exactly.
Any of our fans mwenye amekuwa amedate Armstrong, you are hearing what he's saying.
Nini? By the way, uko hapo ni show. Ni show.
Hapana, don't.
This guy is a walking red flag.
Ah, usirisk, usirisk.
Tunakwambia.
You will suffer.
Lakini mi naonaje?
Roho yako itakuwa safe by the way mama.
Mm.
Usikuwe na wasiwasi.
Hakuna.
Naona kaa huyu amua anajifanya mjinga. Lakini hakuna kitu ajui.
Kwa nini?
Hakuna.
Ah, kutrust kitu ya kwanza kutrust.
Ukimpata huku nje malavidavi na unapeana kwa show unajifanya gangster.
Aya, najifanya venye
Ah, nini?
Najifanya gangster.
ama kuna mtu umemark kwa nini kwa wafan.
Ah, mi nao by the way nimemark mtu sidhani.
But you should stop that mentality.
Sidhani nimemark. Niko na mtu nimemark. Like lazima tu 24/7 ikuwe na mtu umemark mtu.
Area amemakiwa.
Yeah.
But this person is a working red flag.
Ah, bado nyinyi mnaweza dhani mimi ni
Unafaa kujipea time ya kuheal.
Walai, that is
Heal.
kwani healing by the way, wacha nikuulize.
actually true.
Mm.
Unafaa hata umefanya fiti sana kuleta hiyo topic ya healing. Hii una feel like tukiachana na wewe sasa na tulikuwa tunapendana kabisa kabisa kabisa.
Mm-hmm.
Unafaa move on after how long?
Hey, man, inafaa kutake time.
Hey, inafaa kutake time.
Haya, time ya how long?
Ina depend sasa na mtu. For real.
Yeah.
Na depend na healing process na i
Mm-hmm.
Yeah.
depend na watu wako wana kusurround pia.
Yeah, that is true.
Yeah. Mm.
Do you think mtu anaweza tumia mtu mwingine ku move on?
Na ina depend na venye wewe uko.
Hey, rebound.
Hai.
Mtu anaweza tumia mtu mwingine ku move on?
No, unaona ukiona mtu mwingine like akupendagi fully, there will be just red flag here and there. Umeona?
I feel like someone who moves on haraka after a relationship yenye imekuwa deep, anatakanga, it's either anatafuta huyo msee kwako na hatapata.
Mm-hmm. Na isipopata atakuonyesha madhara wengine.
Na hiyo sasa ndio ina resulting to toxic relationship.
Atakuonyesha tu. Yeah.
Exactly.
Una believe unaweza jiundia mtu wako?
Yeah, me I believe so.
Yeah. Yeah.
Like,
Yeah.
Unaweza badilisha like mtu wako kuwa hivi,
Yeah, very.
Yeah.
mimi nakutengeneza hivi.
Yeah.
Unaweza
So looks ama character?
character.
Hey, ndio nijue
Looks, wacha nikwambie.
Hey, ngoja nini?
nini? Ndio nijue character, I feel like lazima looks zitakuwa za kwanza.
Ah, kala. Gani za kwanza, looks ama character? Wewe tumekuletea sahani hapa. Wasupa wawili. Huyu nao ako looks mbaya.
Mm-hmm.
Huyu nao character ako fiti but looks nje.
Unaona?
Huyu nao ni mrembo but character.
Mi kwa mimi naona huyo mrembo namchukua namuunda character. Juu hiyo ni much easier. Juu looks, naona kwa looks surely utaenda ununue uso.
Huyu looks utatoa wapi?
Tuongee.
Yeah, I feel like that is actually ndio kufikia kujua character ya msee lazima niangalie looks kwanza tu, lazima nituangalie ndio nijue deep kwa character.
Unaenda tu kwa looks, alafu character unaunda, unamwambia una character kama anaongea mingi unamwambia babe mimi sipendi watu wanaongea mingi.
Utatengeneza huko baadaye. Punguza punguza.
Babe mimi sipendi hivi hivi. Unaona anakuja na kuwa like
But unajua character, unakuja kujua character baadaye. Like hauwezi jua character at first sight.
exactly, huwezi jua character at first.
Unakuaga tu uko on kwanza na mapenzi, unaona unao ni malaika.
Hawezi ya.
Ne tena amejituma yeye ni malaika. But the moment unaendelea ndio uko ai
Sasa okay.
That's why mi nasemangaje, naona hata ukidate date mtu mshai kuwa friends, mtu unajua.
Hey, kudate friend yako
best yako.
Me I think so.
Si best yako like
kudate friend.
Si best friend, mshai kuwa na bond, I mean, ushamjua hapo.
kuunda ile urafiki kwanza. Eh, that kabond was there, yeah.
Si ati ni dem, si kama siku hizi Gen Z bro, ati anakuta dem bro, like nakupenda, wanaanza kudate the following day.
Nimekunoki. Exactly, yeah, si hiyo.
Unaona?
So ukisema hivyo unamaanisha
Like ni mtu mme.
Talking stage. Kitu
like
Kitu kama hiyo
kama hiyo.
ukisema hivyo sasa unamaanisha watu wa mbalimbali hawatawahi pendana.
ya.
Hiyo nataka watu wa date watu wako close now.
Wacha nikuambie hapana. Amu, let me tell you. Unaona hata let me say dating app, si ndio? Umeenda dating app, si ndio? Umepata mzungu. Obviously mtaanza kuambiana hapa ama umepata someone there, mtaanza kuambiana hapa I love you, I love you. No. Kuna ile talking stage ya kujuana, nikujue wewe, tukue marafiki, tucheke nini nini, unaona?
Ina take time kujuana.
And then sasa ndio mambo ya relationship inafanya nini?
I feel like ndio hiyo part ya character inakuja.
Inaingiliana.
Najua for someone mwenye mmekuwa friends for a while, unajuanga tabia zake.
Mm, exactly.
Sasa ukutana na mtu leo mna date kesho, unapata unaoa vitu zingine.
Kesho ndio unapataga hata relationship will last even a month.
Yeah. Kuzuko unajua mzee.
The longest relationship wewe mtaalamu umekaa ni how long?
Mm. Nani?
Wewe mtaalamu, relationship yenye umekaa long ni ngapi?
Enye nimekaa sana 2.5 years.
Ndio umekaa relationship long for how long?
Mimi nimekaa relationship Mungu wa ajabu.
The loyal guy.
Uh-huh.
The loyal guy.
By the way, I'm loyal, ni hao wananidisappointed.
Walai.
Ndio hii sasa, hii ndio kesi mbaya.
Ni like 1 year na 1 year na 2 months hivi. Yeah.
Wow, not bad.
One year.
Wewe ni ngapi?
Guys, mi tulikuwa tuna date tukiwa, sijui kama ina count.
Count to
Tulikuwa tuna date. Tukaachana, tukarudiana.
Count zote mpaka sasa mmeachana.
Sasa hiyo tuna
Walai,
Kutoka
count yote.
I feel like ni 2 years and around 8
kama kuachana kurudiana like zote.
8 months.
9 months.
Wow. Uh-huh, now I'm strong.
Armstrong anadai date. Huyu zake kananga 1 month ama 3 days ile ya
Zako Armstrong
Ah, like
nini.
ikienda sana ni wiki 2. Tuongee ukweli.
Wala wiki 2.
Wiki 2.
Ah, mi nasema tu.
Lakini honestly
I
Hebu tuambie ukweli.
yangu ya kwanza kabisa ilipiga 6 years.
Tuambie tu kweli.
Ah, ulikuwa
6.
Basi ndo kwa maana she's the one.
loyal. Alikuvunja.
She's the one mwenye alikuvunja vunja.
Alikuvunja.
Sasa from hapo sijai fikiria kwenda
Nini?
Ni
more than
Alikuvunja nini?
yeye, ni yeye basi.
Alikuvunja. Hey, hey. Huyo msichana mwenye ali 6 years. Mimi ukiweza niacha na kutabariza.
miaka 6, unaona?
Lakini miaka 6 hiyo ni wastage of time kama ni
Yeah. How old were you?
Ilikuwa maybe hapo 16, sijui 16 17.
Hebu nikuulize tu. Kayo you are willing to
Ndio mlikuwa mnaanza kudate.
Nilianza
if you are willing to share, tuambie mbona mliachana
eh,
6.
6 years juu kitu ya 6 years si ngumu.
Ngoje. Ulianza kudate.
Tulifeel like
Ni ngumu muachane, I mean.
mumechokeshana.
sio kuchokeshana, si
Mlikuwa mmeboeana.
Eh, eh.
kuboeana.
Huh.
Like nyi wasichana ni wasee share things sana, si ndio?
Aha.
Yeah.
So like sasa the more mna share hivi, kuna kitu utaambia huyu, maybe ukiweza jaribu kitu ingine at least wewe unasema hii iko fiti, unaambiago aje ukikaa kwenyu sana unasemaga mamako ndo the best cook. So maybe mi nafeelike kulingana na vile na feel.
Oh, unafeel ni kama akapewa poison.
Alikaa na best yake akamwambia aje, juu wewe umezoea hii ndo maana unasema iko sawa.
Oh, abadilishe kitoweo.
Ah.
Sana yeye akabadilisha.
Exactly.
Akabadilisha.
Yeye na yeye hakukubali, but ilifika point akabadilisha.
Akabadilisha. Aha. Unajua hivyo ndio dem anaanzaka kuona ubaya yako.
Kenye ilibadilika, ilibadilika ni time tulienda long distance.
Analazimisha kuona ubaya.
Oh, no wonder hutaki long distance.
Ndio komba
Ah.
Ni time alienda long distance, unaona? Hapo ndo iliharibika. Na kuharibika kutoka hapo tunarudiana tena tunaacha. Tusameane tunaacha. Hiyo ikakuwa ufala. Sasa ikafika place yenyewe kila msee analaumu Mungu mwingine. Nilifanya hivi juu unafanya hivi. Na yeye alifanya.
Okay.
Sasa unaona?
Like kwa hivyo kwa relationship yenye kwa na communication.
So tutaishi hivyo like yeah, blame games, unaona?
Blame game.
Tukafanya aje?
But unafaa kuheal.
Tukaweka sahani chini.
But you should heal by the way.
You should heal.
Kuheal na nini?
I'm
Kwani kuheal mna expect nini? Me as long as najua kuheal ni kuacha kupenda huyo mtu. Na hata sasa hivi nikiweza letewa
hapana.
Ah, like unasema ku take risk.
hapa.
Yeah.
Kama ni long distance, ukiona utaki long distance, ujue hujahil.
Exactly.
Ukiona sijui utaki sijui nini juu ya huyu hujahil.
Utaki kucommit ujue hujaheal bado.
Hujahil.
Si feel hivyo mimi hata kidogo.
Ati unaona kucheat is a responsibility as a man.
Yeah.
You have not healed.
Unajua wanasemanga aje?
Yeah.
Wanasemaga ni advantage ama sijui nitatumia jina gani. Like ni fiti sana kupatana na ule dem mwenye ulikuwa on heels na yeye. Na sasa kwanza uko zile za hii sidai. Hii sidai.
Ako ka point ukweli kama imefika.
Kuna ule dem mwenye unaona furthermore unasema hivyo. Mimi saa hii siwezi dai.
Ati wait, hebu rudia hiyo statement. Ati dem ulikuwa?
Dem mwenye nilikuwa on heels na yeye nimechizi na yeye kabisa.
Like
But saizi kidogo unaona.
But ikafika point kwanza saa hii ati namuona hii nayo hata nikiweza letewa. Awe ishia tu, unaona? Dem kama huyo dem sasa nisha heal kwake mimi. Siwezi mdai.
Najua that, okay, sawa. Hiyo siku heal.
Hiyo ndo kuheal kabisa. Like au mdai.
Hiyo siku heal I'm strong.
Hiyo siku heal.
Hiyo siku ile mi naona Armstrong mwenye alikufunza mambo ya healing kidogo pia anafaa arudi shule.
Let us teach you. Akona mtoto.
Hadi hajahil.
Pia ajui.
Unaona mambo ya long distance hizo sasa hazikuji na mambo na kuheal. Like siwezi penda long distance.
Naona totally
Hiyo ni mambo na ile mindset fulani long distance inaharibu. So hiyo I deal na anything na huyo ex.
Hiyo mindset ilitoka somewhere.
naona totally kuheal, mimi kuheal kama ungekuwa umeheal ungedate mtu kama huyo tu.
Yeah.
Exactly.
Exactly. Unanifeel?
Yeah.
Kama umeheal una date kama huyo ex wako lakini umempe chance ingine.
But na feel aje?
Unaniget?
Hujahil.
Na feel ati si feel na feel aje?
We sasa venye we sasa unajua ukiangalia long distance unakumbuka nilishai ingia kwa long distance ikaenda hivi ndio maana sita.
Nilifanya yeah, ikaenda hivi. So hujahil.
Mm.
Si feel like na feel like sasa hivyo vile mnaniambia huja heal, na feel nikaa na kaza kwazo huku ndani cause huyo ni mtu
Hujahil.
Hujahil.
It's not about moving on from that chile.
Eh, hujahil.
Ni nini hamunielewi?
Ujaheal. It's hizo experiences zenye umekuwa nazo
Hujahil, I'm strong.
Like nimeheal totally.
mkiwa na yeye.
Kubali kuambiwa ndio urekebishe.
Si kuheal, yes.
Na roho yangu imeshakubali.
Najua maybe tunaweza kuwa tunasema kuheal, unafikiria ni kuheal ya kidonda.
Kwani mnadhani tunaongelea kitu ya how many years ago?
Like ile kidonda kupona ya.
Najua, acha nikwambie, kidonda inaweza jifunga lakini haijaheal.
That is
Hapo sasa
Saa yako imejifunga lakini haijaheal.
Umejifunga la ijahil.
haijaheal.
wacha sasa niwaelezee.
Iko na uchungu ndani.
Hapo sasa ndo masuala hii yenye nilikuwa nawaambia.
Nini?
Amukubali tu
Nasikia nimesema masuala.
Haujaheal.
take one step ahead.
Eh?
No seme
Haujaheal.
Like
tu let me try.
I feel like you need time to like heal.
kweli gani?
Kabisa. Na wachane na wasichana, focus on your life.
Sana wasichana kwanza, focus on your life.
Exactly, and building yourself first and healing better.
Wasichana wa gani? Mmefanya hii topic iko nikaa like mimi na wasichana ni hivi moja.
Tunakupea advice.
Hapo hakuna advice cause.
Kwanza unasikia Jonte anasema unanga taste. Alafu kuja useme hujahil. Take time, my friend.
Ah, please le acha ni
Jijenge.
Wewe usirudie hiyo topic, hiyo iishie tu hapo, usijaribu,
correct. Acha ni correct.
Achana nayo.
usiguzie hiyo topic.
Ah, acha
Yeah.
Like na feel aje unaweza tumia hapo sasa ndo naweza tumia huyu mtu kuheal kama tumekosana na huyu, unaona?
ni correct. Nasema
Si ndio? Si naweza tumia mtu kuheal.
Na huwezi heal.
Utaheal totally.
You won't heal.
Unatumia mtu kuheal, hauwezi heal.
Una heal mbaya sana.
Hauwezi. I'm strong.
Una heal vibaya sana.
You won't. You won't.
Una heal vibaya sana.
ina depend na
Una heal.
Chances za mse kuheal.
Unapataga mse mwenyewe ukisha mwenye unaamua uheal na yeye, si ati ulikaa ukasema huyu unataka kuheal na yeye. Huyu ni mtu uliona mkibonga, hii vibe iko sawa, iko on. Huyu ni mtu mwenyewe tunaweza kaa naye. Nitaheal, nitaenda mpaka nimdedi.
Umedate mse for 6 years. Obviously ukipata vibe ingine
I'm
Nimdedie.
utasikia tu, heal my brother, heal.
strong. I'm strong. Just heal.
Hapo hakuna
And any mheal guys.
Tumalize tu, just heal. Kubali kupewa advice.
healing gani?
Heal.
Hapo hakuna healing inafaa. Hapo hakuna healing
Heal.
Ama si anafaa
yoyote.
Ama
kuheal.
Kuheal ni nikipatana na wewe hata siwezi kuwa na shughuli na wewe.
Ah ah.
Ati nikikuona na mtu mwingine siwezi.
Lakini Chullo venye unasema ati unaweza heal through another person. Huyu mtu mwenye umepatana na yeye, unajua pia ina depend pia venye yako. Unaona? Kama ni mtu ako fiti, ni patient. Ina depend. Unaweza heal na yeye lakini ni ngumu.
Exactly. Point ni ile unaweza heal na mtu.
Ama uambie huyo msee, mimi nimekuja hapa kuheal na wewe.
Exactly.
I feel like unafaa kuambia hivyo msee, ndio.
Exactly, yeah.
Una feel kuna msichana mjinga ninaweza kuja tu niende nimwambie hivi.
Kuna watu huku nje wako na roho safi and they're like it's okay, mimi
Kunao.
Like wewe amu wewe unaweza,
ninakukubali venye uko.
Una feel like we kuna msichana unaweza enda tu.
I feel like we'll be taking advantage of that chile.
lakini wewe unaweza enda kwa huyo dem ukisema una heal, uenda alafu tena baadaye mkiendelea kubond umpende.
Na feel like ukishafika hivi kwa huyo demu mwambie like nimekuja kuheal hapo na wewe. Hapo umeharibu kwanza sera zako.
I feel like there's some ladies who understand.
Umeshindwa kuuza sera zako hapo. Hapo ushapoteza. Mechi ishaanza na 5-0.
Kitu tutaambia tu Amu, just heal.
Hapo mechi huwezi enda. Nikaa kwenda kuambia,
Just heal. Just heal. Heal, my friend. Heal. Just heal.
Unafaa kuheal.
Yeah.
Before anyone who will date Armstrong next, please make sure ameheal.
Hakuna healing iko hapo by the way.
Be ready. Just be ready.
Kwani healing ni gani? Si healing ni nikipatana na ex wangu hata tuko on.
Tebu just comment down there. Juu sasa uko na mchezo.
Unajua tukipatana na ex wangu niko on, uko on. Masiku mingi.
Sasa unaweza kuwa uko on lakini vitu alikupitishia bado uko on.
Pia mimi, mtu wako akoaje?
Kweli.
Wacha nikwambie, si ati vitu umepitia. Vitu amekupitishia ni vitu huwezi kubali mwingine akupitishie.
Na
Sasa hujaheal.
Exactly. So now you see?
Last time alienda mbali tukakosana. So wewe kama umeenda long distance,
Exactly, hujaheal.
hapo hakuna hii topic ya healing haiwezi isha.
Ndio hiyo, si ni hiyo kutoheal.
Tuongee kitu kingine.
Anyway, but Armstrong should heal.
Yeah, just heal.
Topic ya healing haiwezi isha. Ni kama mniget.
oh, dem wa 6 years ali character develop.
Yeah, alifanya vituko.
Aliumiza, alikuumiza.
Alikuvunja.
Just heal, my brother.
6 years I cannot imagine, cannot fathom.
Imagine.
Heart so cold.
Umeinvest everything.
Juu kitu ya 6 years bro, unajua 6 years,
Hakuna healing iko hapo na sahi heart so cold.
Miaka 6.
mtoto wa 6 years bro, unajua ameanza kuongea sasa, ameanza shule.
Na ulikuwa loyal hizi 6 years. And ungechange your time.
Maybe
I invest.
Ilikuwa on by the way.
sasa unajua sasa amu maybe uko na ile machungu ya nimekaa 6 years sijai kucheat.
Sijai, alafu nakuja kuniachisha hivi.
Alafu wewe unaenda kuonja mrija ingine huko.
Ah, jamani.
Naenda kuanja chipo.
By the way, on the issue of commitment ukiwa young, maybe a grade maybe 5 Chile is dating na grade 6 na ako loyal. Do you feel like these people should be loyal at that particular point?
Ai.
Hao wameanza mapenzi mapema.
Yeah,
Hakuna hapo sijui leo.
Like they should like commit.
lakini mapenzi ya utoto inakuwaga tamu juu hakuna responsibility.
Wameanza mapenzi. Hai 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 hai.
Like lakini you should
Yeah.
Shit.
commit. Like umse, do you feel like maybe you're in a toxic relationship? No, uko sick, uko 12 years jamani. If you're dating and you're this young, chop right.
Like na feel hiyo ndo mapenzi real so far.
Exactly, yeah.
Cause hiyo ni mapenzi yenye unapenda mtu vile yako.
So unafaa kuwa loyal.
Unaona ukiwa watoto.
Unapenda tu mtu venye yako, hakuna
Mimi na feel like unaona hiyo
Like unaona kama
luku.
na
sahi wewe Huwezi date msee mwenyewe, for example, huyu mtu sahi maybe si working, so siwezi mdate, unaona?
Exactly, yeah.
So hiyo kwanza ni mapenzi yenyewe, hakuna mtu anashughulika na pesa yako.
Mapenzi ya kiforongo.
Just the way you are doing, unaona?
Ah, mi na feel like ndio naona hiyo time hiyo mapenzi inakuanga real juu.
Hiyo sasa ndio mapenzi real.
Yeah,
Unajua tena hiyo time mnakuanga innocent.
Umempenda na kwao.
Mnakuanga wadogo, hamjui mambo ya kucheat.
Yeah.
exactly.
Na akianza kucheat.
Eh,
Mtoto surely wewe ukiwa 6 years ulikuwa unajua mambo ya
Ah ah, ni ngumu.
acha hata 6.
kucheat.
Mi kwanza nikiwa 8, 7.
Ai, unacheat ukiwa 6 na ukishika unaenda.
I was in class 7.
Ulikuwa unajua mambo ya kucheat.
Eh,
Na kawe ni wrong number.
Ulijua cheater? Ulikuwa
Hey, mtu akiwa class 8 amechemka.
class 7. Hey.
we by the time unafika class 8.
Ulikuwa unawachezanga.
Mnitafute behind the tent. We,
Ulikuwa unawapanga na line.
Ushaanza kucheat hiyo class 7.
sikuwa na cheat.
Na saa hii sasa.
Hapana, nile like msee hiyo ya best friend, hiyo is topic ya kwanza, mambo ya my best friend and stuff. So rafiki huyo jamaa najua ni high nini primary hamna nini. Sasa anaona best friend yangu is more beautiful than me, akaendea best friend yangu, si nikapata mwingine the same same guy akaendea. Hey, what?
Na feel like hiyo yenyu sasa mlikuwa already mshakuwa wakubwa. Nyinyi hamna ile mindset ya watoto.
Wewe umesema grade 8, si tunasema 5 years.
Wewe unaongelea
Unajua mtu wa 5 years.
Ah, si 5 years, mtu wa 15, 14.
Yes, hey. Kwanza hata 15 ako high school
14 una cheat. 15.
15 ni young
Ako high
we.
adult. Hiyo hapo hakuna, hapo ameanza
young adult.
Hapo alafu tena hii generation yenye iko sahi, hawa watoto ni wa smart sana.
kuwa amekuwa kuna exposure. Kwanza Generation Alpha,
Hawa watoto ni wa smart. Hakuna kenye huyu mtoto ajui.
So my question, these people should like start committing this young.
Uh-uh, they should not.
no.
Like you're focused on one guy. You go grade 9 and you're focused on like one guy.
No, don't. Character development out here is real.
Lakini
Sasa what age should one start committing? Like maybe you're focused on one guy.
Senye
Masaa ya ndoa.
No,
mkishaoana,
si ndoa.
si ndoa.
Nini?
Mie naona like ukijua
Ukiwa karibu ukifika 29.
wewe ukiolewa ndio feel like unafaa ucommit.
ukisha feel like umegrow completely, akili yako imemature vizuri.
Hapana. Yeah, exactly. And you need to settle. Yeah.
Wait, wewe una feel like msichana, tuseme uko na boyfriend, una feel like unafaa usiwahi jaribu date zingine outside.
No playing games. Huh? Mm-hmm. Yeah.
Do you think like inafaa ikuwe hivyo usiwahi jaribu?
No wonder unafaa kutu kukaa single ndio ujaribu kila mtu.
Hapana.
Na feel like unaona ukiwa like wewe na huyu for example mna date, si ndio?
Mm-hmm.
So like mi na feel like dem kivyake afai like kuzubana wewe ni wewe ni wewe.
Anafaa ku keep her options open.
Hakuna. No.
Si keep options open hivyo tena kila mtu akiicheki. Like anaikeep chini ya waba, unaona? Like hakuna kenye nitafanya na ule boy.
Hiyo ni advice msichana wenyewe acheat.
Hiyo ni cheating juu the moment even the madam tunakuaga.
Like usikuwe contempted na boy mmoja hapo.
Let me tell you. Let me tell you. Unaona the moment ati nimesema ati I'm looking for someone else, my attention, my everything itamove kwa that
Lakini mimi
Kwa huyo
someone.
mi
mwingine.
Huyu mwingine ni mwache hanging. You see?
That is true.
Hapo ndo depression inakuja, mtu alikucheat una chizi, unaona?
Yeah. Hakuna sema hapana.
Juu uko committed kwake fully.
I feel like ni bora.
lakini mi na
Na feel like hufai kupenda mtu mwenye hajakuoa like yote kabisa.
Yeah.
feel like amu, unaona kila mtu kama wewe unakuanga na taste ya demu unatakanga.
Mm-hmm.
Na ukipata huyo demu,
Ngoja kwanza hiyo test yenye umesema.
ah, tunasema tu,
Ah, test, test.
Endelea.
Pengine ili change eh.
si ndio? Ukipata huyo demu bro, kuna venye tu utaamua, utasema tu umetosheka, si ndio?
Exactly, yeah. So unasemaga mama unajua.
Naona usipopata huyo dem, usipopata your taste, ndio unakutanga unaanza kuangalia.
Unaanza kutafuta kwingine.
Unaanza kuangalia, hii anakaa taste yangu hivi hivi, unaona?
Mm.
Yeah. Feel like unafaa tu kurest.
Lakini ukipata huyo taste bro, ask me, najua
Like
Hawezi jua mtu unafaa
hujui man.
ukitafuta naonanga ukitafuta test yako, wewe utai date.
kuoa.
Ah, ndio kwa maana wanasemaga hiyo point yenye anasema
Utai date.
Ah, ikwangi hivyo ati unatafuta, anajiletanga.
hakuna.
Oh, ukitaka udate test yako utai date.
Hapana, amusikia ndio maana inakuwaga aje?
Sasa unaenda tu na anyone ama
Hapana, inakuwaga aje amu.
Like just go for the looks.
Unaona wanasema ngoja
Enda tu looks hapo teketeke.
na akichomeka na acid utamwacha.
jamani. Kwa hivyo wewe
Ah, nyinyi mnataka kuoana sasa mkifika kwa kuchomeka na acid.
Tukisema taste bro, tunasema kuna character ya demu unakuwa unataka.
Hiyo huwezi pata.
unakuwaga ndio unaona inakuwaga hivi amu, sikia naume inakuwaga hivi.
Huwezi pata hata hiyo.
Unaweza pata jamaa mmedate for 6 years, sawa? Si ndio? Alafu mwachane akuje adate dem mwingine for 3 months na waoane.
Yeah, that is true.
Umesikia? Kuna karakta alikuwa anatafuta venye Jonte anasema.
Kuna kitu na hukuwa nayo hizo miaka si
Exactly. Exactly. Now maybe
Kuna character tu bro yenye unatakanga tu kwa demu, si
kuna
exactly, yeah.
ndio?
tu mtu unajuanga tu
Mm.
Unasemanga wewe demu yako lazima akuwe composed, akuwe mwimbaji.
ukipata huyu come and collect nini.
Unasemanga lazima akuwe anapika,
Mimi kwanza hapo kwa uimbaji.
Akwe come and collected.
si ndio?
Wewe unaona kwanza hapo Kusia.
Bas, Ukipata dem mwenye haimbi utamkatia? Tuonge tu ukweli.
Walai totally.
Hawezi, hawezi.
Alafu
Mimi kwanza unaona hapo kwa uimbaji.
Ni hivyo sasa Amu. Naona Amu tunakudrag.
Ah, wane kudrag wapi? Ah, nyinyi mnataka kunipoteza na cheki, si ndio? Nyinyi hivi watatu mmeshikana mnataka kunimaliza.
Hapana, hatukupotezi.
Mnanipoteza.
Ndio kwa maana inakuwaga
hapana, ni
Hii ni kunipoteza.
hivyo.
hatukupotezi bro. Wewe ulipotezwa na wahenga na wazee wale wazee wa kitambo na
Na huyo msichana wa 6 years.
Yeah.
Ah, nini?
wewe 6 years alikuwa bro.
Na hiyo ni mentality amejiwekea.
Ah, somebody's watching me. It's my anxiety.
Sawa? Yeah.
Ooh.
Nini utafanya watu wakose kuona podcast.
Yeah. So ni hivyo tu Amu. Ndio unapataga mwanaume anadate na wewe juu maybe anatry kuona kama utachange.
Change.
Umeona?
Yeah.
Akiona uchange 6 years amekupotezea hivyo, and then 4 months later unasikia haya.
Amefanya harusi.
Ni nini wewe una feel like ukianza kudate na mtu huwezi kaa sana as long as ako na hii tabia?
Nini hiyo?
Like ukikaa na mtu, si umeanza kudate na mtu? Like hii kitu huwezi mwambia more than twice. Aache. Ni nini wewe una feel like kwa relationship siwezi kuambia more than twice?
Oh, my biggest red flag, ndio nauliza. Me feeling okay. Jibu yako kwanza. Karibu.
Ni nini tu wewe una feel na siwezi kuambia twice?
Ai.
Ni nini wewe una feel?
Wewe hebu sema yako.
Wewe sema yako.
Obviously inakuanga tu the biggest red flag inakuanga mambo ya cheating. Hiyo ndio na mimi by the way, hata nakwambia hata once nakwambia wapi.
Hauwezi mwambia tena. Kwa nini kwambie? Inafaa kwa kitu unajua ufanye.
Sasa nakwambiaje seriously?
Like hiyo ni kitu yenye nyinyi wote mnajua. Like unaona cheating pia akiingia kwa relationship, ndio maana simu yake ataiweka kando.
Hey, cheating bro.
Unaona?
Mhm.
But cheating ni kitu nyinyi wote mnajua. Nasema kitu yenyewe huyu ulimpata nayo.
Mimi kwangu ni once.
Hiyo ndo namaanisha.
Eh?
Kitu yenyewe mimi for example huyu nimempata nayo, unaona?
Oh, it's a character.
As in ilikuwa character yake, sasa umemwambia change.
Mara twice lakini achange.
A character.
Juu cheating ni kitu yenye kila mtu anajua.
Like kama bro, kama uko willing kuona kama uko willing a change, bro unampeanga all the time.
Cheating, yeah, that is true.
Kuna vitu zingine Jonte
Hey,
Yenye anafaa
huwezi
kuna vitu huwezi
change.
kataa. Kuna vitu huwezi vumilia
vumilia.
Kama nini?
maiji.
Unampea mi kwangu ni mi mpaka ajue, juu najua tu as in, lakini kama ana make effort ya kuchange.
Kuna vitu huwezi vumilia. Kuna kitu huwezi vumilia.
Kuna vitu huwezi vumilia.
Kila msee kuna kitu anasemaga mi dem kako hivi.
Haya, semeni Chiwawa na nani na Armstrong.
Ana make
Yeah.
vitu gani kama huwezi
Mmeng'ang'ana, kuna kitu siwezi vumilia.
For example, it's just an example.
vumilia?
Maybe the guy want to akona everything, but this guy is an alcoholic. You get?
Wewe sema tu ni mlevi sasa.
Nini lazima nipambe. Maybe this guy is an alcoholic, and for me, a person who drinks is a walking red flag.
Una feel like alcoholism ni anakunywaje?
Hebu acha tueleze tena, unauliza nini?
Like okay, regardless of how you drink, me bora una, okay, ni example,
Aha.
Yeah.
bora unakunywa. For me that's a walking red flag. So hii ni kitu siwezi okay, maybe you've ticked all my boxes.
So we in short.
Maybe niko na boxes 10. Hii ya mwisho, hii ya 10 ndio yako wewe you are a mlevi. And then nikuambie by the way you have like ticked all my boxes, lakini hapo kwa ulevi ndio kidogo tafash.
So we kani mlevi by the way. Haya. You feel like unaweza mwambia awache?
Huwezi mwambia twice.
Like unaona,
Mimi siwezi kuambia twice.
Huwezi mwambia aache.
sikia,
Huwezi mwambia we acha pombe.
Nikikwambia mara moja wachana na pombe,
kama ni hiyo
Au
ukikataa man I walk out.
like cheki, kama ni hiyo ulevi, acha nikwambie ulevi kama amekuwa addict, kama amekuwa addict obvious utamwambia
ushamwambia, wewe ushamwambia kwanza. Eh. Like
Mi basi personally, mi nikishakwambia mara moja na uniambie kidogo kuacha pombe itakuwa tafash, then I don't care about the other nine.
mara kadhaa, si mara mbili. Hawezi kuambia itakuwa tafash,
Na akikuwa hawezi kuambia, hawezi.
Sasa nitajua tu.
Na
atakwambia utajaribu.
utajua aje?
akikujaribu I will try.
Pombe, acha nikwambie
Sasa unaona, no, hiyo ndo point ya siwezi kwambia mara ya pili na kamili because I told you once.
Na akikuonyesha effort, na akikuonyesha effort.
Like
bro, mi na
Effort alafu
Anakuonyesha effort like anajaribu kuiacha.
feel like ina depend na effort ya huyo mtu.
Eh.
Kaa ako na effort ya kuchange,
ata change tu, akuchange ata change.
Exactly, yeah.
atachange.
Juu atakwambia walai walai mama yangu mtu wangu nimeacha pombe na nimeacha kabisa.
Hakuna cha mara hapa.
alafu nipate akilewa tena.
Kwani mtashinda labda kama mnakaa na yeye. Utampatia wapi?
Nini?
Huyu mtu anadate watu watatu at the same time na
Sini.
Kuna vitu unajua, kama ungekuwa unasema ingekuwa issue kama usafi, umwambie na by the way unakuanga mchafu, correct.
wote wana feel fit, utajua aje? Ehe.
Hiyo ndio unaweza mwambia like twice, umwambie sikwambii tena, unaona? Lakini kitu kama pombe ni kitu like
Kuna time hata nyinyi wamewili mtaenda sherehe.
Umpeleke polepole.
Basi nini sherehe
Hata nyinyi mtaenda sherehe
unampea grace
nini?
mtaipiga tu.
period.
Yeah.
I feel like basi mimi
Ama kama si mtu
Grace.
mtu mwenye analewa
anakunywa, like wewe kukunywa
Sasa wewe in
siku tatu.
yako ni hata kama anakunywa occasionally.
short,
Mi mtu basi analewa Tafash.
Sawa, we in short ni uende pastor.
We in short mlevi.
Nini pasta nini?
Kama
Endea
Kwani
unakaka
mtumishi.
kuna nini? Kuna
kama unakaka kutaka.
Ama in short,
mtu huku hivi nje mwenye si lazima ukuwe pasta ndo kwa ulevi.
By the way, kama kuna pasi hapo anataka
Kwani lazima ukuwe pasta ndo kwa ukunywe?
like basi
We,
sivili kwa kitu
we
lakini kuna watu wanakunywa occasionally, like mtu ana feel na
kaa hiyo.
Okay, yeah, occasionally.
Kama hujaokoka unalewa.
basi ndio hiyo nimesema.
Occasionally inamaanishaga
Ngoja, ngojeni kwanza mjienda occasion.
Like see once in a yeah, si yeah.
rarely. Oh. Okay, mi personally tu siwezi mlevi.
we uko sawa.
Kwanza nikwambie hii dunia kama haulewi wewe umeokoka.
Well,
Mambo ni hizo mawili.
mbili.
Unataka kuniambia kwa hivyo walevi wenye wanakunywanga wajokoka?
Kwa hivyo
Ndio hiyo, kama hujaokoka unalewa.
Mi kuna mtu like bro, kuna mtu ashainiambia, nishaongea na very mtu ameokoka akaniambia like kuna kuanga na righteousness the nature, kuna mambo ya mbona unamjua hadi wewe?
So hakuna mtu alewi katikati.
Yeah, nimemsikia. Nikaa nilipatana naye.
Oh.
Unaona kuna righteousness the nature. Aliniambia like ukikunywa as in si dhambi. Mi hivyo ndo niliget.
Sasa unaona unapelekana na Titus.
Unaona? Unaona?
Titus. Au kama ka Titus.
Ah, hivyo ndo ni asikia.
Hiyo scripture tusema vile.
Hivyo ndo aliget. Hivyo ndo niliget juu you are righteous already, righteous wakati umeokoka umekuwa righteous, unaona?
Yeah.
But
Eh,
but go with your choice, guys.
na feel by the way
That is true.
Yeah.
Kila
hata mimi kama
Go with the kila mtu exactly.
mtu anakuanga na type yake.
Yeah.
Na si lazima ukuwe wewe ni pastor ndo ukunywe. There are people who don't drink and they are not pastors and they're not even born again.
yeah. Like
They just
Yeah.
so mtu tu akunywaji yeye hata hajui mambo ya sherehe.
kuna mtu tu yani akunywi but ni vibe, ni as in anajaokoka.
ni vibe tu. Yeah.
Hapo tu.
Ah, huwezi sema ati ni mtu wa church vile. Ni mtu tuseme huyu mtu ni principled basi.
Yeah.
Unaona kwanza hapo speaking of church vile umesema church. Mimi kama kuna kitu yenye siwezi tolerate kwa dem. Like tushaanza kudate, hata tukidate ile yenye unasemaga na date for sijui yo for marriage sijui nini juu nakupenda. Hiyo hata to date hiyo nikikudate na uko na hiyo moja, wewe jua ni for fun.
Hai.
Uko na? Uko na?
Unaona as long as hutaki mambo ya Mungu, wewe ni wale watu wa mimi na sitambuai kama kuna God. Like mtu mwenye huwezi mwambia anything kuhusu God.
Kwa hivyo
Huyo nao nikiweza pata tu hivi nimedate kibahati mbaya.
lakini si if you love someone una communicate, you try to change.
Na hata mtu hajaisikia Mungu.
Nini mtu mwenye hajaokoka?
Mtu hajaisikia, wacha kuokoka, kuokoka ni word strong. Hey, hey, hey.
Mtu mwenye hajaisikia Mungu.
Hey, mtu mwenye hataki mambo ya Mungu hata kidogo.
Ah, mtu anakana mambo ya Mungu. Oh,
Like msee mwenye ana believe hakuna God.
Huyo ni a walking red flag.
As in mtu wanaitangwa atheist, ma atheist.
Like msee mwenye hakuna God.
Wanna believe in maybe science or something else.
Mimi nakuambia msichana toka hapa mbio.
Yeah.
Kuna watu wanakuanga hivyo by the way.
Siwezi kutaka karibu na mimi. Ati hutaki mambo. Unajua pia tumetoka.
Unaweza date mtu kama huyo?
Mi siwezi.
me I can't.
Same.
I can't.
Hiyo ni mtu weird, unafaa ukae
Ah, nilikuwa
Sana.
peke yako.
Sasa niekeni za kabeji yangu tumeelewana nao sisi
nadhani ana maybe anajua God but sasa
Aja, oh, yuko
wote.
but
Niekeni sasa za kabeji tukikamu hivi. Zangu tumeelewana yote.
nini? Nini?
awe
Hii akili by the way najua ningeificha.
awe kwenda.
Ah, hiyo unaweza.
Wewe ficha tu, ficha ndio utafute taste poa.
Ongeeni. Ongeeni, mmenitaka, mmenipata. Mmenipata, mmenipata.
Tuta
Mmenipata.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Mmenipata. Hata ishie hapo sasa.
ah,
Ishie hapo tu.
But guys, Armstrong is a walking red flag.
sikia hapo. Yeah, just know that.
And he has to heal.
But ako na
Mumwombee.
I'm a white flag.
pesa.
By the way, I'm only peace out. Yeah.
Ako na money, name money, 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 money. He has money, but it's a working red flag.
Lakini I feel like money is not everything.
Ai nini?
Money is not everything.
Ah, hii story tukianza tena tutamaliza.
Kata.
Just cut, cut.
Sawa, kata hii kitu, kata hiyo kitu tu. Sasa director kata hiyo kitu tu. Ama nikate.